Mbiu ya mgambo ikilia, jua kuna jambo. Naam, Lumi Location kuna jambo. Baada ya dispensary kuchukua zaidi ya miaka 10 na kutokamilika, wananchi wameamua kulivalia suala hili njuga.
We have decided to petition to the clerk, to the county assembly on Lumi Dispensary, which has been in delay since it was started 2015 to date. So this is our petition. The petition to the clerk, Taita Taveta County Assembly, and the copy to the CEC Ministry of Health, Taita Taveta County Government, and CC to County Assembly Health Committee. Petition for the incompletion of Lumi Dispensary in Chala Ward, Taveta Sub-County. We, the under-designed residents of Lumi community in Chala Ward, Taveta Sub-County, hereby submit this petition to express our deep concern over the prolonged delay in the completion of Lumi Dispensary, a project that commenced in 2015 and remained incomplete to date. The community continued to face significant health challenges due to the absence of functional health facility nearby. The nearest facility, Njukini Dispensary, is located several kilometers away, making access to urgent health care services extremely difficult, specifically for vulnerable groups such as expectant mother and patients requiring emergency attention. The failure to complete the Lumi Dispensary over a period of 10 years not only undermine health and well-being of Lumi community, but also represent a waste of public resource that were initially invested in the project. It is our constitutional right under Article 43(1)(a) of the Constitution of Kenya 2010 to the highest attainable standard of health, which include the right to healthcare services. The delay in completing this project is a violation of this fundamental right. We therefore respectively petition the county government to provide a comprehensive report on the amount of funds allocated to Lumi Dispensary project since its inception in 2015. Disclose the reason behind the delay in the completion of the facility. Include Lumi Dispensary in the immediate budgetary plan and prioritize its completion. Establish a timeline for the completion and operation of the dispensary. Lumi Dispensary, Lumi community urgently need a functioning health facility, and the completion of this project will go a long way in addressing critical health concern in the area. We look forward for your urgent and favorable response to the petition.
Ninakereketwa sana kwa sababu hii hospitali ilianzwa na Mheshimiwa Mruttu. Tukaenda kwa gavana nani Samboja. Mpaka saa hii imekuwa vile mmeiona saa hii. Sisi tunateseka. Wamama wangu wakibeba ujauzito wanajifungulia njiani. Na hilo limekuwa kero sana kwa sababu mimi mhudumu wa afya nikija kuamshwa usiku kwamba mama amelemewa, nitamsaidia vipi? Sina gari, sina nini, ambulance mpaka labda tupigie kutoka Taveta. Unaona hiyo ina kwetu kweli imekuwa kero sana kwa sababu wewe wakujaa, wewe mheshimiwa wetu, wewe sasa ndio uko hapo. Tunaomba hii, yani mkipitisha saa hii, tunaomba mtupitishie hii hospitali iishe. Iache kuwa white elephant. Imetulemea sana kwa sababu hata kama sisi wahudumu wa afya tuko hapa, tuko watu wahudumu wa afya tuko 11. Na basi sisi tunatosha kukaa hapa kuhudumia wananchi wetu. Wakati tumeambiwa kwamba mgonjwa amepatikana ghafla, tunamleta mara moja hospitali. Yaani hatutumii gharama kubwa. Mvua ikinyesha sasa, Hapo ndo kizaazaa kinashikika. Mwanamke anajifungulia hapa njiani, mtoto anazidiwa, ni kuzimia njiani. Sasa sisi tutakaa wageni wa nani? Na kama ni hivyo, mlianza hospitali ya kazi gani? Afadhali mngeacha mngeiweka, kwa sababu mmeiweka na haina msaada kwetu. Haina msaada kwetu. Kile tunaomba ni hiyo hospitali iishe ndo tuelewane na nyinyi. 2027 kama hamjamaliza hiyo hospitali, haina haja mje kwetu kuomba chochote. Haina haja, msije, kaeni kando, wengine waombe. Na wenyewe tuone watatusaidia vipi. Na tunajua Mungu aliye mbinguni, kwa kilio cha Wanalumi, tunajua kabisa hiyo hospitali, hata yule Mungu amemteua kwa 2027 atamalizia hiyo hospitali. Tunajua kabisa. Kwa sababu kama ni mateso Lumi tunapitia. Mtu anatoka ni wapi kule? Kutoka kule chini Vikwatani. Ma CHP wenzangu wako kule chini Vikwatani. Kutoka kule mpaka hospitali. Hiyo ni kilomita 10 hata na zaidi. Utabeba mgonjwa kutoka kule umpeleke ninio Njukini, atafika aje? Si ataishia njiani? Si ataishia njiani? Ni ukweli wananchi, muongee kitu ambacho si ni ukweli? Muongee kwa sababu leo ndo tunataka kupata huu msaada, na huu msaada aliyouleta siku ya leo kwamba kuja kutuoji sisi Wanalumi, anafaa kupigiwa makofi sana. Anafaa kupigiwa makofi sana kwa sababu ya hii hospitali. Tunaomba msaada sana kwa hiyo hospitali. Tunaambia hospitali imeisha. Kama kuna siku mimi, wacheni mimi niongee ukweli kinitoke. Mimi nilikuwa naenda zangu ofisini kwa chifu. Uzuri nikija hapa nikaona gari limesimama hapa nje. Nikitembea tembea ni madaktari wetu kutoka Taveta wakaniita kwa sababu mimi ni wao. Wakaniuliza, Pode unaonaje? Nikamwambia naona hospitali ndio hii imekuwa white elephant. Ni nini kinaendelea? Wakaniambia Pode, endeleeni kuomba Mungu hii hospitali itaisha. Na kweli Mungu halali. Kuna yule amekereketwa zaidi. Na kweli kabisa ameamua kuleta waandishi wa habari waje kutusaidia ili hii kitu isukume kule mbele. Mungu saidia hii kitu itoboe. Asanteni sana na county government.
Tunalia sana, kulia kulia. Hii hospitali yetu ambayo ilijenga iko na karibu zaidi 10 na ameshindikana kuisha. Na wagonjwa na kufia hapa barabarani, ukienda hospitali mtu anaaga dunia barabarani ukitafuta hospitali. Kwa sababu sisi ni watu ambao yuko mbali, naitwa karibu na lodge huko. Na tukija hapa tunakosa usafiri kwa sababu mvua inanyesha, tunakosa usafiri mpaka mtu anakufia hapa njiani tukienda. Haya, mimi ni mmoja hapa nikisimama hapa. Siku nyingine niligonjeka hapa nyumbani nikashindikana gari ya nikatafuta gari ya kupeleka mimi hospitali nikashindwa. Saa 8 mpaka saa 11 ya asubuhi ndio nilikuja kupata gari. Mungu ndiye alikuwa ananipenda mimi. Kwa hivyo naambie mheshimiwa yetu tukumbuke, tunateseka sana mpaka mama wengine mwenye anajifungua wengi wamekufa hapa watoto barabarani hapa akienda kutafuta hospitali kwa sababu ya shida ya hospitali.
Letu ilianza kutoka 2015 na nilikuwa bado mimi niko angali niko shule, na sasa hivi mimi ni mama ambaye nina watoto watatu. Napata shida sana wakati nabeba ujauzito, kutaabika kutafuta gari ya kunipeleka hospitali. Kufika hospitali Njukini hakuna hata madaktari, hakuna hata madawa. Ukifika pale uchukua ambulance, ambulance yenyewe kama huna hela yako mfukoni huwezi fika hapo hospitali. Lazima utoe hela yako mfukoni ndio ufike hospitali. Wengine kama sisi hiyo hela hauna, sisi ni tuna hustle. Tunapitia shida nyingi sana kwa sababu tukisikia kuna governor, kuna MCA wetu na ambaye yeye ndio anaweza kututetea sisi. Kama sisi sasa Gen Z, sasa sisi wacha mama zetu, sisi sasa tunazaa, sisi ndio tuko taabini.
County Assembly ambao sasa hivi mnaenda kutenga pesa kwenye huu mwaka mwezi wa 6, tafadhali mkumbuke hii dispensary, muitengee pesa sababu imekuwa ni white elephant kwa muda mrefu. Na hapa kweli tunapitia changamoto katika area hii. Tunatoka 4 kilometers kuelekea Njukini. Nimekuwa nikieleza mara mingi, mimi nimeshuhudia wanawake wajawazito mimba zikitokea kwa hii barabara wakielekea Njukini. Ikome tafadhali, mtutengee, mtukumbuke, ili na nyinyi hata pia mpate nguvu za kuja hapa 2027 kuomba, hata at least muwe na ubinadamu, kuomba kura katika area hii, mkuwa mmetufanyia jambo.
Kutoka hapa Lumi Center, na kuna wale wako kule interior kutoka sehemu ya Voyager mpaka hapa ni zaidi ya kilomita 7 kutoka hapa, na kutoka zaidi ya Rift Valley side ile ni zaidi ya kilomita 5 kufika hapa Lumi Center. Kwa hivyo inamaanisha kutoka mtu kutoka eneo ya coast ya Rift Valley side ile inamaanisha anafika kule Njukini zaidi ya kilomita 10. Na hiyo tunaomba hivi kwa gavana huyu ambaye yupo, hii dispensary iishe.
Hili kwa sababu
Wao wamama wajawazito wameweza kujifungulia njiani, na katika karne hii ni vitu ambavyo vinasikitisha sana. Mimi ningependa tu kwamba niweze kumwomba gavana ya kwamba hii sio mara ya kwanza kuona kuhusu hili jengo. Nimesikia kwamba wananchi wanasema kwamba wakienda katika public participation kupendekeza jengo hili liweze kumaliziwa, wanaambiwa kwamba gavana anajua kuhusu hili jengo. Ni kweli ama ni uongo?
Ni ukweli, ni ukweli.
Ni kweli ama ni uongo?
Kweli.
Ningemwomba Gavana Andrew Wakujaa Mwadime na kuomba sana, hawa wananchi wanalia, hawa wananchi hawana tegemeo lingine zaidi ya wewe. Wanaomba tu uweze kumalizia jengo hili, na wanasema kwamba usipomaliza jengo hili basi utakuwa na wakati mgumu sana hapo mbele.
Ni
Wanasema kwamba
Ndio.
ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
usipomaliza jengo hili wewe ni one term.
Ni ukweli.
Ni kweli, hayupo.
One time, one time.
One term.
Hayupo.
Naomba gavana Wakujaa, ukiweza kupata ujumbe huu, wananchi hawa wanasononeka sana.
Si uongo.
Ukiangalia hapa tu juzi tumekuwa na mkutano hapa na MCA mmoja aliweza kuumia hapa hivi, hakuweza kutibiwa hapa, akapelekwa katika kule mbele.
Na kama kungekuja kuna nini hapa angesaidika.
Ndio, ni kweli.
Si angeweza kusaidika hapa.
Eh.
Jamani, kama huyo ni MCA aliweza kuteseka hapa, je, yule mwananchi ambaye anaishi hapa miaka
Angesaidika.
Anaumia, anaumia
yote
Anaumia sana.
sana.
si anaumia sana?
Anaumia.
Lakini kwa sasa hii tumefika mwisho kama wananchi wa Lumi. Tunasema kama ni kura yetu tunapea yule ametumalizia hospitali. Hatuna maendeleo mengine mengi tunayoweka kipaumbele, lakini zaidi kwa sababu watu wetu wanateseka na tuko na viongozi. Kama hao viongozi wanatupenda na sisi tunawapenda, watutengenezee hospitali.
Afya yetu jukumu letu.
Ndio, ndio.
Afya yetu, afya yetu, afya yetu, afya yetu, afya yetu.